Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita, msimu huu ukiweza kushuhudia wakiweza kuanza vyema kabisa kwenye mashindano ya ndani. Hapo nazungumzia kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo likuweza kushuhudia waliweza kuchukua ngao ya jamii dhidi ya mtani wao Simba Sport Club. Yanga sasa hivi wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na jumla ya alama 20, wakiwa hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja, wakiwa na sare moja tu ambao waliweza kuipata dhidi ya Azam FC, kitendo ambacho kinawaacha wapinzani wao kwa alama 3, ambapo wanazungumzia si wengine bali ni Simba Sport Club ambao waliweza kupoteza dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo Yanga anaendeleza pia ile unbeaten yake baada ya kuweza kumaliza ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara akiwa hajapoteza mchezo hata mmoja. Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara sasa anafikisha jumla ya michezo 15 ambayo 45 kumrazi ambayo Yanga hajafungwa, na imekuwa ni kawaida sasa wananchi wameshaanza kuzoea kwamba timu yao kufungwa ni swala lingine. Sasa ukiachana hivyo, Yanga kimataifa imekuwa sasa sio tena kama furaha ilivyo kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, huku mambo ni tofauti na vile wengi ambavyo walikuwa wakiweza kutarajia juu ya kile ambacho Yanga wanachokipitia sasa hivi, kwa sababu wengi walikuwa na imani ya kwamba kikosi kilichoweza kusajiliwa, kikosi hicho kinakwenda kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Yanga ilikuwa ni moja kati ya wawakilishi wa Tanzania, lakini baadaye umeweza kuona akiweza kuondoshwa kwenye mashindano hayo na kudondokea kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo wa kwanza aliweza kupata 0-0, ambapo ni sare hiyo ambao watu wengi hususan mashabiki wengine kabisa sio wa Yanga wamekuwa wakiweza kuoneshwa kama kukatishwa tamaa na timu ya Yanga, huku wengine kabisa wakidai kwamba Yanga Tunisia kule aende kuchomoa, kitendo ambacho mashabiki wa Yanga na wenyewe wakaweza kujaa wakajazika. Sasa ukiachana na hayo yanayoendelea sasa hivi, anazungumzia usajili ambao unakwenda kufanyika ya usajili dirisha dogo la msimu huu, ambapo Yanga wanakwenda kushusha mashine moja kati ya vijana wadogo wenye vipaji vikubwa kabisa wanakwenda kutua ndani dirisha dogo. Unafahamu kwamba mapungufu yameonekana ni mengi sana, hususan eneo la kiungo ambapo kumekuwepo kidogo na shida, eneo la beki kumekuwepo pia na shida. Kwa hiyo Yanga dirisha dogo wanakwambia hawahitaji utani. Nyota huyu ambaye anatakiwa kuweza kutua na kikosi cha Yanga, na unaambiwa Engineer Hersi wameshamaliza kila kitu, nyie mnaweza mkawa mnapiga kelele huku anakwenda huku anakwenda kule, lakini unaambiwa kwamba kwenye koti jeupe tayari ameshaweza kukaa. Kochi jeupe kakaa mtu. Nyota wa Vipers na timu ya taifa ya Uganda si mwingine bali ni Bobosi Byaruhanga, ambaye ameeleza kuwa anavutiwa sana na alipenda sana kujiunga na klabu ya Yanga kuliko klabu yoyote Tanzania, kutokana na klabu hiyo kuwa na wasifu bora kabisa katika taifa lake na katika taifa la Afrika. Bobosi Byaruhanga ameeleza kuwa afikirii kujiunga na klabu yoyote tofauti na Yanga kwa kuwa sio mahitaji yake kwenda kwenye timu nyingine, sababu klabu za ukanda wa CECAFA yeye anavutiwa sana klabu ya Young African. Hivyo sasa baada ya kuweza kudaiwa kuzungumza kauli hiyo, ambapo hiyo kauli ilikuwa ikionyesha pia na vitendo, sio tu maneno bali na vitendo. Alikuwa akiweza kuonekana katika mazoezi yake ambayo alikuwa akiweza kuyafanya akiwa peke yake, amekuwa akipiga na uzi wa Yanga kabisa. Tena anazungumzia ule uzi wa nyumbani kabisa wa Yanga, ule uzi ambao una majengo ya Kariakoo, una majengo tofauti tofauti. Amekuwa akipenda sana kuupigilia huo uzi anapokuwa akifanya mazoezi yake. Kwa hiyo watu kama ameanza kufikia kula uzi kama hivi na mapenzi ya wazi anazidi kuyaonyesha. Hizo timu zingine ambazo zinazotajwa tunajiuliza, je, wanawezaje kuvumilia mchezaji wao ambaye wanatarajia kuweza kumchukua anakula uzi wa timu nyingine? Lakini hii inaonyesha kabisa Yanga wameshaweza kumaliza dili hili. Sema tu kuna watu ambao wapo bado ni wabishi kuweza kuelewa mpaka waweze kuona wameandikiwa muda wa utambulisho wa usiku fulani hivyo wa saa 6 usiku kama ilivyokuwa msimu uliopita, labda wataamini. Tusubiri kuweza kuona nini kinachojiri dirisha dogo la usajili.